Nimefanya ziara kwenye chuo chetu cha VETA makao makuu. Na lengo la ziara hii ni mwendelezo wa ziara ambazo nimekuwa nikizifanya kwa wiki nzima sasa. Kama mnafahamu nilikuwa Wizara ya Kilimo, nimehamia Wizara ya Elimu. Na kama mwezi tu, kwa hiyo ni katika harakati ya kujifunza. Kwa hiyo nimepita leo kwenye makao makuu ya VETA kwa ajili ya kujifunza. Lakini wakati najifunza, maana yake pia kuna observation ambazo nimeona. Kwanza niwapongeze kwa progress kubwa ambayo wamefanya. Ukiangalia maendeleo makubwa kwa maana ya aina ya bidhaa zinazozalishwa na VETA, lakini program ambazo zinatolewa na VETA, lakini ukiangalia kuongeza kwa udahili VETA, zote zinaonyesha kwamba kuna jitihada kubwa inafanyika. Lakini pamoja na jitihada hizo, kulikuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo nimeona yanahitaji pengine kufanyiwa kazi zaidi. Kwa mfano, ukiangalia VETA wamefanya mapping ya kujua mahitaji ya skills mbalimbali kwenye kila wilaya nchi nzima. Pamoja na study hiyo, lakini nikasema pia kuna umuhimu sana kuangalia kwenye eneo la udhibiti na usimamizi wa taka ngumu. Mtafahamu kwenye miji yetu mikubwa, kwa mfano Dar es Salaam, sasa hivi Dodoma, Mwanza, Mbeya, kuna changamoto ya usimamizi na udhibiti wa taka ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona yale magari ya taka namna gani wale vijana wanazoa taka bila kuwa na tahadhari yoyote ile. Lakini hata madereva wanaofanya shughuli hiyo, lakini hata maeneo ambayo taka hizo zinatupwa. Kwa ni eneo ambalo nimeona kuna umuhimu sasa wa kuwa na specific training kwenye maeneo hayo, kwenye mnyororo mzima wa usimamizi wa taka ngumu, ili kwanza kuongeza urejelezaji wa taka, kuonyesha kwamba taka zinaanza kwenda dampo ziende taka kidogo sana, lakini nyingi ndio zimegeuka kuwa mali kwenye mnyororo mzima wa thamani. Sasa nani wa kufanya hivyo? Maana yake VETA wana jukumu la kufanya hivyo. Lakini eneo lingine ambalo nimeliona pia lina pamoja na mafanikio makubwa waliyopata, lakini linahitaji kufanywa kazi ni eneo la magari. Umeona kwa mfano sasa hivi tunakwenda kwenye wimbi kubwa sana la kukwepa matumizi ya fossil fuels, kwa maana ya petroli na diesel, kutokana na athari za kimazingira. Kwa watu wamekuwa sasa hivi wanakwenda kwenye matumizi ya gesi pamoja na matumizi ya umeme. Lakini ukiangalia vyuo vyetu bado havijaanza kutoa taaluma hiyo, kwa maana ya ufundi wa magari kwenye eneo au kurepea magari kwenye eneo la umeme na kwenye eneo la gesi. Kwa hiyo pia nimeona ni muhimu sasa wakaanzisha programu hizo ili kuwafanya wale mafundi walioko mtaani wakaja kupata short courses VETA kwa ajili ya eneo hilo, ili sasa iwe rahisi kiasi teknolojia inabadilika, lakini tunaendana na kasi ya teknolojia hiyo. Lakini lingine ambalo pia ni muhimu nimeona pia kufungamanisha sasa VETA na kinachoendelea kwenye serikali kwa ujumla. Kwa mfano ukiangalia tumekuwa na uwekezaji mkubwa sana kama nchi kwenye eneo la umwagiliaji. Lakini kwa sababu ukiangalia bajeti ya umwagiliaji nchi hii imetoka bilioni 40 mpaka bilioni 400 kwa kipindi cha miaka 4 tu. Kwa hiyo eneo hilo maana yake linahitaji vipuri kwenye eneo la umwagiliaji. Kwa hiyo nalo pia VETA ni eneo ambalo wanaweza wakafanya kazi ya kuwa na mahusiano na Tume ya Umwagiliaji ya Taifa, kuona namna gani sasa VETA wakawa namna wanachangia katika kusupply vipuri mbalimbali badala ya kuagiza vipuri hivyo kutoka nje. Lakini eneo lingine sasa ni eneo la kuonyesha athari ya kinachofanyika na VETA kwa maana ya impact. Hapa nimeshauri kuna umuhimu wa kuona tunaweza tukatengeneza clusters za vijana ambao wana graduate kutoka VETA. Kama tulivyokuwa na BBT ya kilimo, tukawa na BBT kwenye eneo la amali, kwamba vijana wanaotoka hapa then wakawekwa kwenye kundi, wakawekwa mahali fulani, wakaunganishwa na halmashauri zetu, hasa kwenye eneo la kusupply uniform kwa maana mashuleni, kusupply bidhaa za ngozi kama vile viatu, lakini kusupply samani kama vile madawati, then wakawa na graduate kwenye ile eneo la clusters. Labda baada ya kila miaka miwili wanaondoka, kwa maana wameshapata mtaji, wanaingia wengine. Kwa kufanya hivyo itaonyesha impact kubwa ya vyuo vyetu vya VETA kwenye jamii. Hiyo nadhani tukifanya hayo tunaweza kuwa na VETA ambayo ina athari kubwa kwenye jamii. Kwa ufupi, hayo ni maeneo ambayo nimeona tunaweza tukatilia mkazo. Lakini otherwise nimefurahi na kinachofanyika na VETA na wanahitaji pongezi kubwa.
Leo tarehe 28 tumeweza kupata ugeni wa Naibu Katibu Mkuu Dr. Hussein Omar ambaye amekuja kujifunza lakini pia na kuweza kuona shughuli ambazo VETA tunazitekeleza katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa mafunzo lakini pia na maeneo mengine ya uzalishaji. Na katika ziara hii aliyoifanya hapa VETA makao makuu ameweza kutupa maelekezo na maoni kuhusiana na maeneo mbalimbali ya utekelezaji, hususani katika eneo ambalo tunatoa mafunzo na katika eneo la utoaji wa mafunzo kuweza VETA kama VETA tuweze kutizama namna ya kuweza sasa kuliangalia eneo la masuala ya mazima ya waste management, kutoa mafunzo hayo na ujuzi huo ili watu mbalimbali waweze kupata ujuzi na kutekeleza vizuri kazi zao katika ile eneo. Lakini pia ameweza kutuambia tuweze kuona katika eneo la utoaji wa mafunzo ya ufundi magari. Kama tunavyojua teknolojia imekuwa ikibadilika na imekuwa ikiendelea kubadilika, na sisi kama VETA ndio watu wa kutoa ujuzi wa watu kuweza kufanya kazi katika haya maeneo. Kwa kuna eneo hili la utoaji wa mafunzo katika magari yanayotumia umeme na magari yanayotumia gesi, Ambayo tumefanya mabadiliko kwenye mitaala, lakini tunahitajika twende zaidi sasa tukahakikishe hata vile vifaa ambavyo tunavyovitumia katika maeneo hayo viweze kubadilishwa na viweze kuwa sasa ni vifaa ambavyo vinaendana na uhalisia wa mafunzo, lakini na uhalisia katika soko ambalo upo sasa hivi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sisi kama VETA tunaenda kuyafanyia kazi zaidi, kuyaboresha na kuhakikisha kwamba mafunzo tunayoyatoa hapa nchini basi yanaendana pia na mahitaji ya soko la ajira. Lakini pia mwisho, kuna eneo ambalo tunahitajika kama VETA kuja na miradi ya kimkakati ya kuwasaidia wananchi kuweza kuonyesha impact ya mafunzo tunayofanya. Na hili ni jambo ambalo tumeliona ni jambo jema na ni jambo kuu na litakalosaidia sana wananchi. Kwa hiyo kama VETA tumelichukua na tunaenda kulifanyia pia kazi ili tuweze kuhakikisha tukuacha tu wananchi kupata ujuzi na kupata mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo mbalimbali, ili kuweza sasa kuweza kuwatengenezea linkage nzuri ya ajira na wao waweze kuweza kwenda kujiajiri, lakini pia kujitengenezea mitaji katika kipindi fulani, ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi kweli ajira wanazipata. Na hii inatokana pia na dira yetu ya miaka 25 ambayo inakuja na hii inamalizika, lakini pia na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akihitaji kuhakikisha kwamba vijana wanatengenezewa ajira za kutosha. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuyatekeleza na kuhakikisha kwamba ubora na viwango vya VETA vinaenda kuongezeka. So sisi tunashukuru sana na tunaamini tunaenda kwenda kutekeleza vema zaidi majukumu yetu na wizara yetu ya elimu inaongozwa na Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa mbunge, lakini pia na katibu mkuu wetu Profesa Caroline Nombo. Tunaamini tunaenda kutekeleza na kufanya mageuzi makubwa na mazuri katika sekta hii ya ufundi stadi. Asante sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.